Baada ya mchezo kumalizika hapo jana, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao ulizikutanisha klabu ya Simba kutoka Tanzania pamoja na CS Sfaxien ya kule nchini Tunisia. Mchezo huo ulimalizika kwa goli 2-1, Simba wakibuka na ushindi. Lakini baada tu ya mchezo huo kumalizika, kulitokea na vurugu ambapo mashabiki wa Sfaxien walivamia uwanja kuwavamia waamuzi, kwa maana ya kwamba wakishinikiza wakisema kwamba refa au mwamuzi ameweza kuchezesha mpira zaidi ya dakika za nyongeza, zile dakika 7 zilizoongezwa kwamba zimekuwa zaidi, tofauti na wao walikuwa wanaamini kwamba muda ulipitiliza. Na baada ya mambo yote hayo kuweza kutokea, klabu ya Simba imetoa taarifa hii leo kupitia kwa mtendaji wake mkuu. Hii leo imetoa taarifa rasmi kwa umma ikizungumzia tukio la jana na nini ambacho wamekiamua kuweza kujua nini ambacho watakifanya, kama je, wizara ilichotaka watafanya au vipi. Kwenye taarifa hiyo iliyotolewa na mtendaji mkuu imeweza kueleza kila kitu na kitu gani ambacho kitafanyika. Na kwenye taarifa hiyo nina nukuu inasema kuwa klabu ya Simba inapenda kutoa taarifa kwa umma kuwa tarehe 15 Desemba 2024 katika mchezo wake wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia katika uwanja wa Benjamin Mkapa zilizuka ghasia zilizoanzishwa na timu pinzani licha ya kupokelewa na kupewa ushirikiano mkubwa wa maandalizi na wao kusifia mapokezi na ukarimu wetu. Mara baada ya mchezo kumalizika, wachezaji, benchi la ufundi la CS Sfaxien pamoja na viongozi wake walivamia uwanja na kuanza kuwashambulia waamuzi, kitendo ambacho kilifanya wahudumu wa uwanja yani stewards pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama yani polisi kusaidia kuwaokoa waamuzi hao na kuwatoa uwanjani. Klabu yetu haikubaliani na vurugu wala uharibifu wa miundombinu katika michezo, na hivyo tunaomba na kuwakumbusha mashabiki wetu kuendeleza ukomavu wa kimichezo na kutulia pale ambapo timu pinzani zinapoanzisha fujo dhidi yetu. Simba itashirikiana na vyombo vya uchunguzi na mamlaka kufanya tathmini ya uharibifu uliotokea katika kadhia hii, na tutaendelea kuwa klabu yenye kusimamia misingi, taratibu na sheria zilizowekwa kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania. Simba Sports Club imeshiriki mara nyingi katika michezo ya kimataifa na kupelekea kupewa tuzo ya mashabiki bora katika mashindano ya ligi ya Afrika, Africa Football League mwaka 2023. Aidha, tumepokea maelekezo ya serikali na tunaliandikia shirikisho la soka Afrika CAF juu ya kadhia hii kubwa iliyosababishwa na timu ya CS Sfaxien ambayo imekuwa ni kinara wa matukio yasiyo ya kimichezo, kwani nchini Tunisia viongozi wao walidhalilisha waamuzi na kupelekea kufungiwa maisha kushiriki katika matukio ya mpira wa miguu, kufungiwa mara kadhaa kucheza bila mashabiki na kutozwa faini. Tukio walilolifanya dhidi ya waamuzi na mashabiki wa timu yetu inaonyesha kuwa CS Sfaxien wamedhamiria kufanya fujo kwenye mpira kuwa sehemu ya utamaduni wao. Kuruhusu CS Sfaxien kuendelea kufanya matendo ya kihuni katika uwanja wa mpira ni kuhatarisha maisha ya waamuzi, wachezaji na mashabiki. Klabu yetu inalaani vikali utovu uliofanywa na CS Sfaxien. Imetolewa na kaimu mtendaji mkuu wa klabu ya Simba hii leo Disemba 16 mwaka 2024. Naam, hiyo ni taarifa ya klabu ya Simba ambayo imezungumza kuhusiana na mwenendo mzima wa tukio zima, lakini pia maamuzi yao, nini watakifanya na jinsi gani ambavyo wataendelea kushirikiana na serikali pamoja na vyama mbalimbali vya soka kuhakikisha kwamba wanaheshimu misingi ya mpira wa miguu Afrika na dunia kwa ujumla, kwa maana kwamba wapo tayari kuweza kufanya namna ya kurekebisha, kukarabati uharibifu wa miundombinu ambao ulijitokeza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo mashabiki wake waling'oa viti kutumia kama silaha kuweza kurushiana na mashabiki wa CS Sfaxien ambao walijawa na ghadhabu baada ya mpira kumalizika kwa goli 2-1, wao wakiambulia goli moja, lakini Kibu Dennis akaibuka mwamba kwa kuipa Simba ushindi na kuwafikisha kwenye nafasi ya tatu kama sio ya pili, wakiwa na alama 6 katika kundi lao kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa 2024 2025. Naam, hii ni Simkwai TV, endelea kufuatilia YouTube hii na kupata habari mbalimbali za kimichezo zinazojiri duniani kote na Tanzania kwa ujumla.